Sasa nyinyi uzungumzieni muungano vibaya, wazungumzieni Watanganyika vibaya, ipo siku hawa zogo litawatosha na watakwambieni haya, Zanzibar yenu hii hapa sasa, chukueni. Mtaona sasa kichatotokezea, kwa sababu sisi bado hatujajiweza. Tusiwe tu tuna utachi wa kusema, tusiwe tuna ile siasa tu ya kijinga, tuangalie mwelekeo unapokwenda. Tuacheni kwanza haya mambo, tusilete nyokonyoko. Na we hapa sisi tunazo ardhi za kulima za kutosha, kuzalisha vyakula vikatutosha sie? Tizama hizi ardhi tulizokuwa tunazo sisi hatuziwezi kuzilima, kama sio kuingia hapa Watanganyika wakaja hapa Wasukuma wakatusaidia sisi na kulima, tusingekuwa na hata ile mihogo matuta 10 tusingekuwa nayo. Asilimia 90 ya Wazanzibari hawezi kupiga hata yale mashimo 10 ya mgomba kula yeye na familia yake ndizi hawezi. Nenda kaangalia muungano huu. Umeme sisi bado hapa hatujawa nao, itabidi wale tununue vile vile. Lakini je, thamani tutayonunua sasa hivi umeme ule na vyakula hivi ndio thamani tutanunua wakati huo? Kwa tizama sasa hivi asilimia 90 ya Wazanzibari watu wao wapo Tanganyika. Pana wazee wetu kule, pana marafiki zetu, pana watu wametoka hapa wapo kule kwenye makampuni. Huyo Baharesa mmoja tu zaidi ya robo ya watu wa Zanzibar nao yeye. Mbali watu wengine hawa, pana Wapemba kule wana maduka yao, mabiashara yao makubwa makubwa. Pana wenzetu hawa wengine wamekwenda kufanya mishkaki, machipsi na kadhalika. Halafu bado stili wewe unaongea na wewe unaongea na watu wako kule wapo. Wazanzibari baadhi yenu bwana, mnanishangaza sana mimi. Watu wakiwasema vizuri tu Watanganyika, wakiwaongelea vizuri Wabongo, nyinyi mnakereka. Kwa nini mnakereka? Kwa sababu ukiangalia huu si muungano, hizi nchi si zimeungana? Na halafu sasa na jingine, sisi tunatakiwa tushukuru Mungu, kwa sababu ukiangalia rais wa Tanganyika nani? Rais wa Tanganyika Mzanzibari, halafu la pili ni Muislamu. Halafu tizama na haya mambo anayoyafanya. Alipoingia yeye tu, walikuwepo mashehe wetu, ndugu zetu, watu wenu wa Muamsho, walikaa zaidi ya miaka 9, na aliwatoa nani? Kaja kuwatoa yeye. Tawala zilizopita mbona zilishindwa kuwatoa? Haya, tukiangalia kwa mfano sasa hivi utamkuta mtu anauzungumza muungano. Muungano huu uliotuunganisha sisi, si ndio kheri kwetu? Kwa sababu kwanza sisi hapa hatuna miundombinu ya kutosha, nchi yetu bado. Tukiangalia umeme sisi tunategemea Tanganyika. Tukiangalia asilimia kubwa ya vyakula tunategemea Tanganyika. Lakini mtu ukimwambia masuala hayo atakwambia kwani hii si biashara tu kama biashara nyingine? Haya, kwa mfano biashara tuseme kama biashara nyingine. Leo hii inavunjika muungano huu. Umeme sisi bado hapa hatujawa nao. Itabidi wale tununue vile vile. Lakini je, thamani tutayonunua sasa hivi umeme ule na vyakula hivi ndio thamani tutanunua wakati huo? Kwa sababu wakati huo hawa watatukazia nini? Kwa sababu hawa sasa hivi wanasikia ili zogo, muungano, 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 mnaozungumza vibaya muungano, mnawazungumza wao vibaya. Hawa Watanganyika watafika pahala watachoka na watakwambieni haya, Zanzibar yenu hii hapa, chukueni. Je, tumeshajiweza? Maana hata hao viongozi wetu hapa wamenyamaza kimya, hawalizungumzi hata ili swala la muungano. Nyinyi hapa tuliokuwepo mitaani ndio tunazungumza masuala ya muungano, na huyo huyo anazungumza masuala ya muungano hataki uwasifie Wabongo. Yeye kucha kutwa zikenda boti na yeye yumo kwenye boti, zikirudi boti na yeye yumo. Wanahangaika na vyeti vyao kwenda kutafuta kazi, kwenda kutafuta ajira kwenye makampuni, kwenye maofisi, kwenye mameli. Sasa ukivunjika muungano huu, Utafanya hivyo unavyofanya wewe, kwamba kwenda kurudi, kwenda kurudi, kwenda kurudi. Hatusemi kwamba itakuwa watu hawendi, watu tutakwenda, kwa sababu tunakwenda hata hizo nchi za nje tutakwenda, lakini je, kila kitu tutapata kama tunavyokipata sasa hivi? Tizama sasa hivi 90% ya Wazanzibari watu wao wapo Tanganyika. Pana wazee wetu kule, pana marafiki zetu, pana watu wametoka hapa wapo kule kwenye makampuni. Huyo baharesa mmoja tu zaidi ya robo ya watu wa Zanzibar nao yeye. Mbali watu wengine hawa, pana Wapemba kule wana maduka yao, mabiashara yao makubwa makubwa. Pana wenzetu hawa wengine wamekwenda kufanya mishkaki, machipsi na kadhalika. Halafu bado stili wewe unaongea na wewe unaongea na watu wako kule wapo. Utamkuta wakati mwingine muhuni mlevi anauzungumza muungano, unamwambia wewe, kwani wewe hasa muungano huu wewe unakukera nini? Ah, muungano bwana unatubana. Unakubana nini? Hasemi. Ah, unatunyonya bwana. Unakunyonya wewe wapi? Hasemi. Alimradi tu tunafata mkumbo fulani kasema na wewe useme. Tuangalieni jamani, asilimia kubwa sisi tunawategemea wale. Vitu vyote hizi zote biashara sawa, lakini tutizameni. Na halafu ikivunjika huu muungano, wale watatuwekea ngumu, na baadaye itakuja kutokezea fitina hapa. Wale wale wa Tanganyika baadaye na Wazanzibari itakuja kutokezea fitina hapa, na huenda Mungu atustiri hapa, hata mgongano tena uliokuwa mkubwa utakuja kutokezea hapa. Sasa tusipoangalia jamani, sisi tunasema ukweli. Sisi wengine hatupo kwenye siasa wala sio wanasiasa. Sisi tupo katika kuelimishana. Mwenye kufahamu afahamu, mwenye kuwa na utachi wake atakuwa nao tu. Manake ukizungumza hapa watu watakuita majina mingi, watakuita wewe kada, watakuita wewe mkereketwa. Sisi hatupo kwenye siasa wala hatupo kwenye dini, ili mradi tu kwamba hizi nchi sisi zimeungana na sisi kule watu wetu wapo wengi. Mi binafsi yangu Wabongo na wakubali na Watanganyika ninawapenda kwa ajili ya Mungu. Na ukiangalia nchi hizi bila ya kuungana, bila wa hapa kwenda kule na wakule kuja hapa, hapatakuwa na maendeleo. We hapa sisi tunazo ardhi za kulima za kutosha, kuzalisha vyakula vikatutosha sie. Tizama hizi ardhi tulizokuwa tunazo sisi hatuziwezi kuzilima kama sio kuingia hapa Watanganyika wakaja hapa Wasukuma wakatusaidia sisi na kulima, tusingekuwa na hata ile mihogo matuta 10 tusingekuwa nayo. 90% ya Wazanzibari hawezi kupiga hata yale mashimo 10 ya mgomba kula yeye na familia yake ndizi hawezi. Nenda kaangalie masokoni, vyakula vya mboga mboga, yani asilimia zote nani wanolima? Watanganyika. Wasukuma wapo na ndo wanaopeleka na ndo wanolima. Hata ukimkuta huyo Mzanzibari analima hapa, lakini kama hana muunganisho na Watanganyika hawezi yeye kulima. Sasa nyinyi uzungumzieni muungano vibaya, wazungumzieni Watanganyika vibaya, ipo siku hawa zogo litawatosha na watakwambieni haya, Zanzibar yenu hii hapa sasa, chukueni. Mtaona sasa kichatotokezea, kwa sababu sisi bado hatujajiweza. Tusiwe tu tuna utachi wa kusema, tusiwe tuna ile siasa tu ya kijinga. Tuangalie mwelekeo unapokwenda. Tuacheni kwanza haya mambo, tusilete nyokonyoko. Na wewe unaposifiwa Mtanganyika, we angalia, hata we kama unamponda. Mimi sidhani hata we kama unamponda na we mtu wako kule hayupo. Sasa ikiwa wewe unaponda, yule mtu wako kule unamponda vile vile, ina maana hutaki kumuunga mkono, basi musende na nyinyi kule. Kama unajiweza kweli, sasa wewe usende kule, usende kutafuta kazi, ajira yote wewe usende, baki na hii hii Zanzibar yako, halafu tafuta ajira hapa hapa. Kwa nini kila siku unakwenda ukirudi? Tusipoangalia jamani, tutajikuta tupo pabaya na tunaleta fitina kwa hili zogozogo la kila siku. Tujieleweni. Mkiambiwa mtaleta maneno tele, mnaleta matusi ambayo hayana maana yote.